Hitmaker wa Hennessy, Loui, msanii ambaye anajiita ni mfalme wa Afro Bongo, muziki ambao anasema ndo anaofanya, anaendelea kuweka historia katika muziki wake ndani ya miezi 7 tu tangu atambulishwe kama msanii wa hapa nchini Tanzania. Ngoma yake iitwayo Selema ambayo ameshirikiana na msanii kutoka Afrika Kusini Musa Keys imekuwa moja kati ya ngoma zinazochezwa zaidi kwa sasa huko Afrika Kusini katika radio stations. And mind you, hiki sio kitu rahisi kwa sababu wa South Africa ni watu ambao wanacheza zaidi nyimbo zao, na kama sio zao basi ni Marekani. Na kuona kwamba hii ngoma imeingia katika nyimbo ambazo zinachezwa zaidi Afrika Kusini sio kitu kidogo. Na hii ni wiki yake ya pili tena. Katika page hii hapa ambayo inaitwa Radio Monitor SA, yani Radio Monitor South Africa, ambao wanasema ni the radio airplay chart that counts. Na katika orodha ya wiki hii ya nyimbo zinazochezwa zaidi redioni kule Afrika Kusini, ngoma yake Musa Keys pamoja na Loui itwayo Selema Popo ipo katika nafasi ya 20. Na hapa wasanii wengi ni wa South Africa. Mtu pekee ambaye ni wa nje ya South Africa namuona hapa ni Fireboy ikiwa na Ed Sheeran Peru, alafu na Ed Sheeran mwenyewe, kuna Elton John, mtu mwingine labda ni Adele na ngoma yake Easy on Me, lakini nyimbo nyingi ni za wasanii wa South Africa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana hii kwa msanii wa Tanzania kuingia katika Radio Monitor Airplay Chart. Alafu yeye mwenyewe Loui ameripost post hiyo na kuandika Only Tanzanian, rekodi imewekwa na bado itaendelea kuwekwa na mimi ndani ya miezi 7 tu kwenye game. Akaandika Mako Dinda, Mako Stamina, Afrobongo King, anajiita mfalme wa Afrobongo. Hongera sana kwa Loui, kiukweli anafanya maajabu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.